Njagi na Nicholas Oyoo wameelezea mateso waliyoyapitia kwa siku 23 mikononi mwa maafisa wa usalama wa taifa la Uganda walipokuwa wametekwa nyara. Njagi akisema walikamatwa na kuwekwa katika kambi ya kijeshi walikokuwa wanahojiwa pamoja na takriban watu 100 anaosema walikuwa wamekamatwa na kuwekwa kizuizini. Wanaharakati hao pia wameahidi kushirikiana ili kukabili ama kukabiliana na ukatili unaoendelezwa na marais wa Afrika Mashariki. Zablon Macharia na taarifa hiyo.
Baada ya wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo kutekwa nyara kwa takriban siku 38, kwa mara ya kwanza wawili wale wamejitokeza kusimulia mateso waliyoyapitia mikononi mwa maafisa wa polisi wa Uganda. Bob Njagi akisema kwa wakati mmoja alikuwa amefungwa macho yake na pia alikuwa anapigwa na kuulizwa kiini chao cha kuelekea Uganda na ni nani aliyekuwa na wafadhili.
Tortured on the second day during interrogation. I was removed from the cell, blindfolded, taken to a room, chained into a chair like this on one hand, one officer at the back, another officer in the front. The one in the front would hit me with blows while I'm being asked, because they took our phones. And so they would go through the phones and ask us question, who is so and so? Who is funding this movement? What have you come here to Uganda to do? We were denied all basic hygiene. We used to pee in a small kind of tin, the water, the paint tin, that's a toilet.
So we were taken to the safe house, and there now it was lock in. That was lock in, no seeing out, no getting some small sun, no getting any good fresh air.
Inaaminika kuwa wawili wale pamoja na watu wengine takriban 100 walikuwa wamezuiliwa katika kambi ya mafunzo ya maafisa wa usalama wanaomlinda Rais Yoweri Museveni na ambako walikuwa wanateswa na kuhojiwa. Bob akisema inawezekana Rais Museveni hafahamu kinachoendelea katika eneo hilo, kwani mwanawe Muhoozi ndiye alikuwa anaongoza ukiukaji ule wa haki za kibinadamu.
We need to talk to you to make sure the message gets to the president, because the president is not aware about some of these things. It is the son Muhoozi who is undertaking these crimes against humanity. They have been undertaken at the Special Forces Command Center in Serra Kasenyi. That is a training ground for the presidential security team. And they call themselves next to none because they are next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive. So this is an armed militia that is operating under the General Muhoozi.
Wanaharakati hao sasa wameahidi kushirikiana ili kukabiliana na ukatili huo na wanaosema kuwa marais wa mataifa ya Uganda, Tanzania na Kenya wanashirikiana.
So let us wake up, let us rise up, and we realize that the three governments are collaborating between Museveni, our President Ruto, and Samia Suluhu. Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were going crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments.
Zablon Macharia, Undugu TV.